Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu katika kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi Mei, masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 8, na somo letu la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 16 hadi ya 20. Nitasoma. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo ninyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Ninawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ni siku nyingine tena leo tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anaendelea kutujalia pasipo mastahili yetu. Kwa kifupi tunasema tunastahilishwa kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Kristo leo anaendelea kutualika tuendelee kutafakari maneno ambayo yeye mwenyewe angependa yaweze kubaki kwetu hata wakati ameondoka. Na ndiyo maana tunaalikwa kuendelea kutafakari neno hili la Roho Mtakatifu ambaye ndio atakayekuja kutufundisha ile iliyo kweli. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha yale maneno ya Yesu. Roho Mtakatifu anatutia nguvu na kututia shime. Na hivyo baada ya mahangaiko tunasikia tunapata furaha na faraja na amani. Na Kristo kwa upendo wake anataka tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa furaha, tuendelee kuishi kwa imani pamoja pia na matumaini. Na hivyo kwa mwaliko huo wa Roho Mtakatifu kuja kutuelekeza ni mwaliko wa upendo wa Mungu, kwamba mwanadamu huyu asibaki peke yake, bali ni kwa msaada wa nguvu za Roho Mtakatifu zitamsaidia kumkumbusha yale ambayo Kristo anataka tuyafanye, na yale ambayo Kristo anataka tuyafanye ndio mwongozo, ndio sheria ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na hivyo Kristo anaendelea kutualika pia kwamba pamoja na mahangaiko yetu, tunapoishika sheria yake na amri zake kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunapata furaha. Na ndilo pia ambalo Paulo katika somo la kwanza anaeleza namna ambavyo anawaambia watu wa Athens kwamba waache altare zao na wamgeukie Mwenyezi Mungu. Pengine hawafahamu wanachokifanya, lakini Paulo anafanya jitihada ya kuwaelimisha. Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyotuelimisha sisi sote kwamba kwa maisha yetu ya ushuhuda tunaweza tukashuhudia imani yetu kwa maneno pamoja na matendo yetu na tukapata furaha ya ndani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia kila mmoja wetu kuisikiliza sauti ya Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuendelea kuishi maisha ya ushuhuda ili hata katika mahangaiko tuweze kupata furaha na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni paroko pia wa parokia Familia Takatifu Mburahati.